So ladies and gentlemen, we used to know that we had one ama tulikuwa tuna simba mmoja kwa Afrika, ama kati ya wale viongozi ambao wako Afrika tulikuwa tunajua tuna simba mmoja ambaye amejitokeza kwenye ile nchi ambayo inaitwa Burkina Faso, Ibrahim Traore, ambapo ndio peke yake alikuwa ako na uwezo wa kusimama mbele ya yeyote yule hapa duniani, awe ni kiongozi gani yule. Ibrahim Traore alikuwa ako na uwezo wa kuongea jambo ambalo ni muhimu. Na kitu cha pili pia, Ibrahim Traore kamwe kabisa hakubase peke yake na Burkina Faso, bali alikuwa ana base na all of the Africa. Alikuwa akiongea sana sana, anasisitiza ya kwamba Afrika lazima ikuwe na hivi na hivi na hivi, na Afrika imekuwa hapa na hapa na hapa na saino, hatutaki Afrika ikuwe hivi, tunataka Afrika ikuwe hivi. This is what tulikuwa tunampendea sana Ibrahim Traore, na tukawa tunamwimba kila wakati tukimwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa uhai, na vile vile pia tukazidi kuombea viongozi wengine wa East Africa pamoja na Afrika nzima yote kwa pamoja ichukue ule ambao ulikuwa kama ni mfano bora zaidi wa Burkina Faso. Sasa juzi tu kulikuwa kuna huyu mkutano ambao ulikuwa unashirikiana na dunia nzima ama unashirikisha dunia nzima, ambapo viongozi wa dunia waliweza kualikwa pale ili waende wakatoe statement zao kwa ujumla ya vile state ya ile nchi yake ambayo ama lile bara ambalo ametoka kunaendelea kwa pamoja. Ndugu zetu kutoka 254 nchini Kenya waliweza kuwakilishwa na rais wao, ambapo Tanzania hapa tuliweza kuwakilishwa na Dr. Mpango yule ambaye ni mwanachini wa Rais Suluhu Hassan Samia, ambapo ndio aliweza kuwakilisha baraza la Tanzania kwa ujumla. Lakini sasa kile kitu ambacho kiliweza kuongelelewa na rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto ndio jambo ambalo linaongelewa mpaka leo tarehe 27, ambapo watu wengi sana wanasifia ile speech ambayo Dr. William Samoei Ruto kutoka Kenya aliweza kuizungumza pale kwa ujasiri na bila kusoma mahali popote na kuangazia maneno ambayo yana umuhimu zaidi, ambapo labda viongozi wengine waliogopa ama walikuwa na ile ati ya kwamba je, nikisema hivi nitaonekana vipi, ambapo wengi sana walimsifia mpaka leo saino watu kutoka nchi tofauti tofauti nchini Afrika wanaendelea kumsifia William Samoei Ruto na kusema kwamba Wakenya wameajaliwa na kiongozi bora, kitu ambacho Wakenya vile vile baadhi ambao walikuwa wakishuka kwenye comment pale walikuwa wakisema kwamba we thought that we are going to give William Samoei Ruto only one term to serve as the president of national, but now we have changed our mind, tunaenda tunampa William Samoei Ruto two terms kulingana na wanavyosema, that's not me. While others walikuwa wakisema kwamba hamumjui Ruto, Ruto ukaga mzuri sana kwa kuzungumza, ama wakati Ruto ukimpa nafasi azungumze jambo moja ama mambo mawili, basi atazungumza kitu ambacho ni sukari, ambacho wengi watakipenda na watakifagilia na watakisifia. Na this is what we have learned from a United Nations meeting ambayo ilikuwa imeweza kufanyika kule. So ladies and gentlemen, mimi nataka kuongelea kitu fulani ambacho huyu Ruto aliweza kuongelea pale, ambacho watu wengi waliweza kusifia. Mwanzo ni ule ujasiri wa kuzungumza yale aliyozungumza pale, vile ambavyo alijiweka na ule muonekano wake na yale macho yake vile alivyokuwa akitizama na ule wajua ile energetic ambao unatoa speech mbele ya watu wengi, ninasema mbele ya dunia ile, kwa sababu a lot of watu ambao wana ma head of states walikuwa pale, sio uzunguni, sio Afrika, sio Amerika, sio Arabuni, walikuwa pale tu basi kusikiliza ile kauli ambayo itasemwa pale mbele na yoyote yule. Na William Samoei Ruto vile vile pia alikuwa mmoja wa marais ambaye aliweza kukashifu sana Waisraeli vile ambavyo wanawachapa wale watu kutoka Palestine kule Gaza, na akasimama na Palestine na kusema kwamba whatever it's happening in Gaza it's unacceptable, ya kwamba things must change, lazima vitu viweze kugeuka kwa sababu hairuhusiwi genocide iweze kuendelea kwenye hino dunia ya 2025 while dunia inaangalia na no one is acting. Na jambo lingine pia vile vile pia ambalo aliweza kusema ni ile kwamba United Nation Committee, ile komiti nzima United Nation pale huwa sana sana inapuuzia mambo mengi kutoka Afrika ama kutoka East Africa, na akataja kama mfano akasema kunavyo vita ambavyo vinaendelea ndani ya Afrika ambavyo United Nation hawaviangazii wala hawavizungumzii, lakini vita vikitokezea kwa ndugu zetu kwa nchi ambazo zimekuwa more developed, ambazo ni nchi kama za Uarabuni ama nchi kama za Uzunguni, basi utapata zimepewa kipaumbele, watu wanaziongelelea, ambapo Ruto ametaja nchi nne, hii ikiwemo Sudan, Congo na Gaza, Sudan na Congo pamoja na Somalia, ambapo amesema kwamba hizi ni nchi ama hizi ni baadhi ya nchi ambazo vita vikiangaziwa au vita vikiendelea hawaviangazii. Na akasema pia bado vile vile kama United Nation wanafaa wachukue hatua kuhakikisha kwamba Muisrael ameacha kumpiga Mpalestine kwa kosa ambalo halionekani wala si kitu ambacho yule ambaye ni kiongozi wa Israeli anaweza akaitwa wakaketi kwenye meza moja wakaongea na hili suluhisho likaisha, kwa sababu hata huyu ambaye ni kiongozi wa Israeli pia vile vile aliweza kusimama pale juzi na akasema kwamba bado mapambano, yani things are not, we are not done with Gaza, they are not done with Gaza as Israel, ambavyo alikuwa amesema. Kitu kingine ambacho alikiongelelea William Samoei Ruto pale ambacho ndo kilitia moto mwingi ama kilifanya mpaka Waafrika wengi wakampenda na kumfananisha na Ibrahim Traore ni vile vile ambavyo alikuwa amekashifu ule mpango mzima wa kulipaji wa zile pesa ambazo nchi za Afrika zinakopa zile nchi zingine kule nje ama World Bank kwa ujumla, ambapo akasema kwamba zipo nchi ambazo hazijiwezi na nchi hizi ambazo hazijiwezi automatically zinahitaji msaada kwa zile nchi ambazo ziko juu zinajiweza. Sasa zile nchi ambazo hazijiwezi once zikishachukua pesa kule zinakuwa charged, yani ile riba, ile tax ambayo wanapewa, ile percentage ya riba ambayo wanapewa inakuwa juu zaidi ukilinganisha na zile nchi ambazo zinajiweza tayari. Once zikichukua mkopo kule kule zinapewa riba ambayo iko chini, na hiyo ni kitu ambayo ilifanya mpaka William Samoei Ruto akapigiwa makofi na heads of state from Africa ama from the world, ambapo walikuwa wameona kabisa kwamba huo ni ukweli ama hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakitamani wapate nafasi na ujasiri waweze kukiongelelea mbele ya watu wengi kama vile, lakini hiyo nafasi waliweza kuikosa. So niseme tu ya kwamba ni shukrani kubwa sana ambapo Waafrika wameipea nchi ya Kenya ama wameipea kiongozi wa nchi ya Kenya, na itakuwa ngumu sana kupata kiongozi wa nchi ya Kenya kama hivi anapigwa vita ndani ya nchi ya Kenya na uongozi wa nje uweze kunyamaza, kwa sababu wanajua kabisa ile ni asset na kivyovyote kamwe kabisa hawatukubali kuacha asset kama ile ambao wanajua itakuja itawasaidia in future, ili mradi wapate kusaidika, kwa sababu viongozi wa sasa wamekuwa waoga hata kama watu wao wanafinyiliwa ndani ya nchi zao, lakini kwa sababu wanajua kabisa nikisema ABCD sitakuwa na chango, basi wao kama viongozi wataweza kunyamaza, hawatasema chochote, ili mradi bora tu matumbo yao, they get whatever they deserve ama they get whatever they don't deserve, then for them they are okay. Madam familia yao imeshiba, wakiwa wagonjwa wanapata pesa hospitali, they are done, they are okay with them. Yani hao hawana shida yote. Na kuna swali ambalo aliulizwa William Samoei Ruto ule wakati ambapo aliweza kutoka nje pale, alipata na mtu wa kutoka CNN na akamuuliza kwamba vipi, mbona nchi ya Kenya kila wakati vurugu, kila wakati wanaandamana na kusema kwamba wewe hawakutaki ukue kwenye uongozi? Na jamaa alijibu kijinius na kusema kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na uhuru, ni nchi ambayo ina practice demokrasia vile ambavyo ipo, na kama kuna mmoja ama yeyote yule hakupendezewa na uamuzi wangu mmoja ama yoyote, basi anaruhusiwa kudemonstrate. Na kwa sababu mimi nilifanya uamuzi ambao baadhi ya Wakenya hawakuweza kukubaliana nao, basi walikuwa na haki hao kama Wakenya kuingia barabarani na kudemonstrate. Na nilipoona demonstration inaendelea, mimi kama rais niliweza kuwaita, nikazungumza na hao na wakaniambia yale matakwa yao, na nikafuata yale ambayo ni matakwa yao, na basi ile demonstration ama yale maandamano ambayo yalikuwa yakanyamaza na yakaisha, na Kenya mpaka leo iko na amani, kulingana na William Samoei Ruto, kile kitu alichokiongea kule United States of America. So ladies and gentlemen, nataka uniambie, je, ni kweli William Samoei Ruto anaweza kuwa simba wa Afrika ama ni kile kizungu kingi ambacho alikiongelea pale ndio kinachengua watu ama kinazengua watu vile vile pia na kudhani kambe kama ule uzungu ulioongelewa pale na ujasiri ndio tosha kuwa head of Africa ama head of state of Africa the whole in large. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.